You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Give him the hand of praise.
Mpe mikono ya sifa.
He is our Lord and Savior.
Yeye ndio Bwana na Mwokozi wetu,
He is our salvation.
ndio wokovu wetu,
He is everything that we need.
ndio kila kitu tunachohitaji.
As you know, no Jesus, no life.
Kama unavyofahamu, hakuna Yesu, hakuna maisha.
There is no way we can see our life out of Jesus.
Hakuna namna tukayaona maisha yetu nje ya Yesu.
There is no way we can have assurance with our life out of Jesus.
Hakuna namna tukaona uhakika maisha yetu nje ya Yesu.
Beauty as he is, good as he is, faithful God as he is.
Mzuri kama alivyo, mwema kama alivyo, Mungu mwaminifu kama alivyo.
There is no way we can run away from God.
Hakuna namna tukamkimbia Mungu,
Because if we try to run away from God,
kwa sababu tukijaribu kumkimbia Mungu,
there is no way we can see our life.
hakuna namna tukayaona maisha yetu.
Truly, our life is in Christ.
Kweli maisha yetu yako ndani ya Kristo.
Out of Jesus, no life.
Nje ya Yesu hakuna maisha.
There is no human power that can make a human being to succeed.
Hakuna nguvu ya kibinadamu inaweza kumfanikisha mwanadamu.
It's a lie.
Ni uongo, ni uongo.
It's a lie. There is no human education
Hakuna elimu ya kibinadamu
that can make a human being to succeed.
inaweza kumfanya mwanadamu afanikiwe.
It is a lie.
Ni uongo.
Everything in our life needs God.
Kila kitu kwenye maisha yetu kinamhitaji Mungu.
If we put God first, our life, it's a beautiful life.
Tukimweka Mungu wa kwanza, maisha yetu ni maisha mazuri,
Whether we like or not.
iwe tunapenda ama hatupendi.
But when we put God first in everything,
Lakini tunapomtanguliza Mungu kwa kila kitu,
our life will never be the same.
maisha yetu hayawezi kuwa kama alivyokuwa, kwa sababu hatuna nguvu
Because we don't have strength to overcome the challenge of our life.
ya kushinda changamoto za maisha yetu.
We don't have our strength to overcome our enemy.
Hatuna nguvu za kumshinda adui yetu.
We don't have the eyes to see our tomorrow.
Hatuna macho ya kuona kesho yetu.
Our eyes is Jesus.
Macho yetu ni Yesu, nguvu yetu ni Yesu.
Our strength is Jesus. In the time of trouble, still Jesus is everything.
Wakati wa matatizo, bado Yesu ndio kila kitu.
You can have your best seat.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako kizuri.
As a human being,
Kama mwanadamu,
we know nothing about life.
hatujui chochote kuhusiana na maisha.
We know nothing about tomorrow.
Hatujui chochote kwa habari ya kesho.
We know nothing about what is coming in our future.
Hatujui chochote kinachokuja kwa kesho yetu.
But Jesus knows everything.
Lakini Yesu anajua kila kitu.
He's a source of our beginning
Yeye ndio mwanzilishi wa maisha yetu
and he's a finisher of our journey.
na yeye ndio anayemalizia safari yetu.
How we can have assurance with life
Namna gani unawezaje kuwa na uhakika na maisha nje ya Yesu?
out of Jesus? No way.
Hakuna namna.
As you know, our enemy, they are not far away from us.
Kama unavyofahamu, adui zetu hawako mbali nasi,
They are very close to us.
wako karibu sana na sisi.
But glory to Master Jesus.
Lakini utukufu ni kwa kiongozi wetu Yesu.
Glory belongs to him because he chose to be a good shepherd to lead us.
Utukufu ni wake, kwa sababu amechagua kuwa mchungaji mwema kutuongoza.
So if we accept to be led by him,
Kwa tukiruhusu kuongozwa na yeye, maisha yetu hayawezi kuwa kama kawaida.
our life will never be the same. If we use our own strengths
Kama tutatumia nguvu zetu kujiongoza wenyewe,
to lead ourselves, there is no way we can overcome the challenge that is in front of us.
hakuna namna tukashinda changamoto zilizoko mbele yetu,
Because life is more spiritual,
kwa sababu maisha yako rohoni sana zaidi ya uelewa wetu.
more than we understand. That's why we need Jesus
Ndiyo maana tunamhitaji Yesu,
because he's the author of our spiritual life and the physical life.
kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa maisha yetu ya rohoni na mwilini.
So if we try ourselves
Kwa hiyo kama tukijaribu wenyewe,
to say, I've been praying, praying, praying,
sema nilikuwa naomba naomba,
still my life remains the same.
bado maisha yangu yako pale pale,
Let me quit to go church.
acha niache kwenda kanisani, acha nimkimbie Mungu,
Let me run away from God. We are kidding ourselves.
tunajiua wenyewe.
God is needed every time.
Mungu anahitajika kila wakati,
Every time God is needed.
kila wakati Mungu anahitajika
In any place you will be,
katika kile eneo utakalokuwepo.
God is needed
Mungu anahitajika
to our life,
kwenye maisha yetu,
whether we like or not.
tupende ama tusipende.
That's why We need as a Christian
Ndiyo maana Tunahitajika kama Wakristo
to pray every day without giving up.
kuomba kila siku bila kukata tamaa.
No matter how life would hit you,
Haijalishi kwa kiasi gani maisha atakupiga, lakini usikate tamaa.
but don't give up. To keep talking with your Father,
Kuendelea kuongea na babako,
your lovely Heavenly Father.
Babako mpendwa wa mbinguni.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.